Wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari katika matumizi ya vifaa vya umeme ili kujikinga na majanga ya moto. Kauli hiyo imetolewa baada ya ajali ya moto imetokea Michenzani, jumba namba 8, ngazi ya kwanza, ghorofa ya pili. Imeelezwa chanzo cha ajali hiyo ni pasi, ambapo inasemekana mtoto alikuwa anapiga pasi chumbani ikaleta shoti na kupelekea kuwaka kwa moto na kuteketeza chumba kimoja na vilivyomo ndani ya chumba hicho. Zenj TV imepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa kikosi cha uokoaji zimamoto SP Ibrahim Ali Hassan, anaelezea kuhusiana na tukio hilo.
Ngazi ya kwanza, ghorofa ya pili. Na baada ya kufika kwenye tukio hili nakuta hali halisi moto ulivyo, kwamba chanzo tulielezwa kwamba kulikuwa kuna kijana anapiga pasi, na kwa vyanzo vyetu kweli tumekwenda katika ile point yenyewe ambayo tumeona kweli kulikuwa kunapigwa pasi, lakini tu kwamba nafikiri kijana alipiga pasi na baada ya kumaliza aliiacha ile pasi katika moto. Kwa hivyo baada ya kupata moto muda mrefu na kuhit, nafikiri ndio ilipo burst na kusababisha huu moto tunaoona. Muono wetu kwamba kwanza uwekaji wa vifaa katika nyumba zetu, unaona tulikuwa tunaomba wazee wenye wanaomiliki mali tofauti, maana hii isiwe kwenye nyumba tu, hata kwenye magodown yetu na vitu vingine, kwamba tu tunaweka vitu kwa mpangilio ambao mzuri, ili likitokea tatizo kama mlivyoona kwamba ilikuwa shughuli pevu kuingia ndani kwanza, mpaka tulivyotumia njia plan B kwa kutumia ngazi, tukapita kwa upande wa nyuma, tukaweza tukaudhibiti moto ili fighters wetu kwa mbele wapate kupita. Na nyumba za Michenzani tunazielewa wenyewe, kama mnavyoona zina magrili na mambo mengine, kwa hivyo hata unapotokezea kuzima moto kidogo kunakuwa na changamoto. Vile vile tulikuwa tunawaasa wazazi na watu wengine kwa jumla, wananchi, kwa kipindi hichi cha mfungo wa Ramadhani kuwa na tahadhari sana sana sana, kwa sababu kama tunavyojua hasa kwa waumini wa dini ya Kiislamu wanakuwa wanachoka sana pengine kwa ibada za usiku. Kwa hivyo mtu anatokezea pengine kupiga pasi au kupika, hasa wanatumia majiko ya gesi kwa kipindi kama hichi, kuwa na tahadhari na kuhakikisha kwamba wanapotaka kwenda kupumzika kwamba kila kitu wamezima, na kama ni magesi, jiko za gesi kwamba wamedisconnect, kama ni radio, television, pasi, hakikishe kwamba mzee ame disconnect. Anapotaka kutumia atapachika kwenye plug yake, atatumia.
Nao baadhi ya viongozi wa serikali na shehia ambao wamefanikiwa kufika katika eneo hilo wanaeleza kuhusiana na ajali hiyo.
Hapa katika jumba la Michenzani block number 8, ngazi ya pili, ghorofa ya pili ngazi ya kwanza, ambapo kuna nyumba imewaka moto, lakini chanzo cha moto huo inasemekana ni kwamba ilikuwa ni hitilafu ya pasi. Huo kuna mtoto ambaye alikuwa yuko ndani akapiga pasi, kupiga pasi baadaye, na alikuwa yuko peke yake. Moto ulipoanza kuripuka akatoka akaenda zake kwa nyumba ya pili kwenda kuomba msaada na kumuita mamake. Hili ndio lilosababisha kwamba nyumba nzima sasa hivi iwake, na kwa kweli nyumba nzima imeripuka na vitu vyote vimewaka ndani. Lakini tunashukuru kwamba vikosi vya ulinzi kwa fire wamefika kwa wakati na wao wamejitahidi kunusuru hali ya wananchi na wakazi wa ndani. Lakini mpaka katika hatua hii tunavyozungumza kwamba hakuna mtu aliyefariki na wala hakuna mtu aliyeumia ambaye alikuwa majeruhi. Lakini tutoe tahadhari kama ilivyo kawaida yetu kwamba vitu vya umeme jamani ni hatari. Tuhakikishe kwamba mtu unapotumia kitu chochote cha umeme, kwanza tu tuna tahadhari kwamba mtu azime, na hakikishe akishatumia tu matumizi yake hakikisha amezima kiukamilifu. TV hakikisha amezima, sijui microwave, vote hivi vya umeme ambavyo vinaweza vikaleta athari kubwa, basi hakikisha mtu amevizima. Na vile vile tusiwaachie watoto wadogo katika hatua kutumia vitu kama hivi. Kama kamisheni ya kukabiliana na maafa, kwanza sisi tumefika hapa na tumeona hali halisi, lakini kinachofuata ni kufanya tathmini ya awali ya kujua hasara nzima ambayo imetokezea. Kwa sasa hivi moja kwa moja inakuwa vigumu kujibu, lakini kama kamisheni tutafanya tathmini na tutajua nini tunafanya. Mambo haya yanatokezea, lakini tahadhari ni kubwa zaidi, lazima tuichukue. Kwa kweli hapa ni hasara kubwa imetokezea, na sisi tupo tunachukua muda tufanye tathmini na tujue kipi kinachoendelea.
Wananchi. Ndio lengo letu kubwa sote serikali hii ya awamu ya 8. Na tumejikita katika hilo, ndio maana ukatuona faster tumefika, fire imekuja faster. Tutatizama sasa hivi nini wenzetu, kama alivyotuambia mkuu afisa kutoka maafa, nini kilichowasibu, nini kile sasa hivi kinachohitajika kwa hafla tuwasaidie, alafu tutawasaidia kwa kadri ya uwezo wetu. Lakini naamini tuko pamoja na serikali ya awamu ya 8 iko pamoja na wao.
Mimi nilikuwa siko mbali sana na ile eneo, lakini nikapata taarifa tu kwa watu, block na Michenzani linawaka moto, kuna moshi mwingi. Nikaja mbio kuja kutazama. Baada ya kufika hapa nikajaribu kupiga simu fire, nikaonekana fire ishapika taarifa. Sasa ikawa tuko hapa tunajaribu kutafuta watu kutoa ili wasiathirike zaidi. Sasa tupige simu fire, halafu sisi ndo tuwe tunadhibiti. Lakini pia kama tutasubiri fire tu na sisi hatutry kutoa watu katika nyumba kwa save, basi nafikiri itakuwa tatizo litakuwako pia vile vile kubwa. Lakini mimi nahisi yote mawili yatendeke kwa wakati mmoja. Tunapiga simu na huku tunasaidia sisi kutoa watu na nini.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.